So today tunaendelea na lecture za C++ kwenye part ya function. Leo tutaendelea kwenye lecture number 4, the return statement. So kwenye return statement hapo ndipo jinsi function inavyoweza kurudisha jibu ili litumike pengine. Tayari kwa hiyo tunakumbuka kwamba kwenye function mwanzoni tulitumia void function, ambapo void function just inakusaidia kuprint tu, lakini return ina return jawabu kwenye main function. Return umuhimu wake ni kwamba ina return value kwenye main function, but void function just ina print value tu kwenye main function, halitumiki jawabu ambalo limekuwa lime declared kwenye void function. So kwenye return type tunatumia data type za int, double, string na kadhalika. Note kwamba void function kwa lugha ya maisha kila siku ni kwamba just inafanya kazi kisha anasema kwamba nenda zako, lakini return fanya kazi hii kisha niletee jibu nilishike. Maana yake tunatumia lile jawabu ambalo tumelitengeneza, tunaenda kulitumia kwenye main function. For example of return statement, we have hash include iostream using namespace std. Tunatumia int badala ya void sababu tunataka jibu la namba tayari. So int zidisha, then we prepare a variable which is our parameters, two parameters a and b. Then from our block of code we multiply a times b and stored into jibu. Kwa hiyo tunazidisha a na b alafu tunaweka kwenye jawabu, then tuna return jibu. Hapa ndipo jibu linaporudishwa. Int main tunaweza kuhifadhi jibu kwenye variable nyingine. Int matokeo which is equal to zidisha 5,4. This is our arguments. And cout jibu la kwanza ni, then we are looking where with the value stored in matokeo and print it. The second, au tunaweza kuitumia moja kwa moja kwenye hesabu nyingine. Int kodi which is equal to matokeo plus 100 and cout jibu baada ya kuongeza kodi. Then we looking with the value of kodi na kuprint, alafu tunamalizia return 0. So tunaona maelezo mingi, lakini kinachofanyika hapa jinsi kodi hii inavyofanya kazi, kuangalia return statement, tunajua kwamba int main function yetu inaanza kwenye main function. Tunaanza kusoma kwenye main function, kwa hiyo itaanza hapa int matokeo alafu which is equal to zidisha 5,4. Kwa hiyo tuna recall kutoka kwenye main function, zidisha ipo wapi? Zidisha, tukirecall huku zidisha imehifadhi ina variable a na b. Kwa hiyo tuna put variable a value 5, then we put 4 kwenye variable b, then we enter kwenye block of code. So a is 5 and b is 4. Kwa hiyo tuna multiply 5 times 4, then 5 times 4 is equal to 20. Hili jawabu 20 ambalo limefanyika hapa linakuwa stored kwenye jibu. Then 20 tuna return 20. Maana hii statement ni kwamba 20 tuna return kwenye main function. So jawabu ambalo limezalishwa hapa kwenye zidisha ni 20 kwenye block ambayo ni zidisha ni 20, tuna return kwenye main function. So 20 is stored in matokeo. Kwa hii 20 ambayo tumezalisha hapa kwa kureturn tunaenda kuistore kwenye matokeo. So cout jibu la kwanza ni matokeo, nao imestored value ambayo ni 20 ambayo imekuwa return hapa kwenye kwenye zidisha. So 20 itakuwa displayed hapa, kwa hiyo itasoma jibu la kwanza ni 20 tayari. Kwa hiyo tunakuja chini int kodi, ambapo kodi ni sawasawa na matokeo plus 100. Kumbuka kwamba matokeo nao value yetu ni 20 ambayo imekuwa returned kutokea huku ikaja kwenye main function then ikawa stored kwenye matokeo. Kwa hiyo 20 inakuwa inaenda kujumlishwa na 100. Kwa hiyo tukija chini jibu baada ya kuongeza kodi, alafu tunaenda kuangalia value ya kodi. Value ya kodi ni 20 plus 100. 20 plus 100 inakuwa 120. Kwa hiyo hii itasoma kwamba jibu baada ya kuongeza kodi itasoma 20, then return 0. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba umuhimu wa return statement ni kwamba value ambayo tumeitengeneza huko kwenye function yetu inakuja kutumika kwenye main function. Lakini tukizungumzia void function just inakuja kuonesha tu hii Jumatatu imecontain kitu gani, inakuja kuprint, just inakuja kuprint tu. Lakini kwenye return statement tunatumia value ambayo imezalishwa kwenye function huku juu, tuna return kwenye main function. So let us check by running this program. As we see kwamba kwenye this cout imeproduce jibu la kwanza ni matokeo, imeangalia value ambayo imekuwa stored kwenye matokeo ambayo imekuwa returned from to main function. Tukia kwenye zidisha ikawa multiplied 4 times 5 ikawa 20. Then now matokeo is 20, so code it will be 20 plus 100 which is equal to 120, na ikawa displayed kwamba cout jibu baada ya kuongeza kodi ikawa displayed 120. So today tumejifunza kuhusu return statement. Kutakia siku njema.